Binadamu tumeumbwa na kitu hisia, ndio maana muuaji akifiwa naye hulia. Nakumbuka niliwahi kuona kwenye tamthilia askari akilia kwa uchungu baada ya kuua raia wasiokuwa na hatia. Nadhani kuua ni dhambi, ila je, ni dhambi kuua vitani? Au mtu akiiba Biblia kanisani ili akajifunze neno la Mungu, akikamatwa, asiposamehewa atapewa adhabu gani? Ukienda kwenye kanisa lake, naomba ukamuulize baba mchungaji au mchungaji mama, na si mama mchungaji. Kamuulize mtume almaarufu mtume na nabii. Tena muulize kama anaamini anachokihubiri, kwa nini anatembea na bastola na mabodyguard? Marko 10:45 inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Muulize anajifunza nini kupitia hilo neno, na muombe akwambie ukweli kutoka moyoni mwake. Kama kusingekuwa na utaratibu wa sadaka, leo hii angekuwa anafanya kazi gani? Mungu ni pendo, anatupenda. Muulize mtume, lakini kwa nini tumepewa maisha mafupi ya duniani yaliyojaa tabu na mateso, ambayo wakati mwingine ili tuishi tu lazima tutende dhambi, halafu tukifa bila kutubu tukachomwe moto wa milele? Muulize vizuri nini maana ya neno upendo, halafu muulize kwa nini dini zinasababisha vita, ugomvi na machafuko. Muulize mtume, utawezaje kujua kila kitu kuhusu ulimwengu mwingine ilhali unajua vitu vichache sana kuhusu ulimwengu huu? Na je, hivi dini zilianzishwa na Mungu au wanadamu? Na kwa nini dunia haishawishiki kirahisi kuishi kama maandiko yanavyotaka wakati Biblia ni neno la Mungu? Muulize na maswali mepesi tu. Kwa mfano, ikiwa Yesu alitaka kutukomboa Tanzania, kwa nini hakufika Dodoma au Gairo au hata Dar es Salaam? Halafu muulize kwa nini wengine wanabatiza kwa maji mengi, wengine wanabatiza kwa maji machache, ila hakuna hata mmoja anayebatiza kwa sabuni? Mwambie akujibu kabla hajakufungulia Biblia, maana dini huanzia maarifa yanapoishia. Na mwisho usisahau kumuuliza kwa nini huwa hakuna kipindi cha maswali na majibu kwenye ibada zake? Ila tahadhari, majibu atakayokupa yasije yakakufanya ukadharau imani za watu wengine, maana ukianza kuelewa kwa nini unadharau imani za watu wengine, ndipo utapoelewa kwa nini watu wengine wanadharau imani yako. Akikuuliza umetumwa na nani, mwambie nimetumwa na Mwalimu Amos Ibrahim Mwijonge kutoka Unlimited Professional Trainers. Kamuulize mtume. Kamuulize mtume na nabii.